Ete mzungu, hatujamaliza. Timu yetu inataraji kuondoka kesho Ijumaa alfajiri saa 10 kamili kuelekea Khartoum Sudan, tukipitia Ethiopia, na majira saa 4 tutakuwa tukiwasili Khartoum. Tutafika pale Sudan na jioni yake tutafanya mazoezi yetu ya kwanza, na tarehe 28 tutacheza mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana, na tarehe 31 tutacheza mchezo wetu wa pili wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan, ambao ndio wameandaa mashindano haya, ambao ndio wameandaa mechi hizi za kirafiki. Na tarehe 1 tutarejea Dar es Salaam, na tarehe 3 tutacheza mchezo mwingine wa kirafiki wa mwisho wa kirafiki dhidi ya timu ya Ata Sports ya Djibouti ambayo iko hapa Tanzania kwa ajili ya pre-season, timu ambayo anachezea Tadeo Lwanga, anachezea Alexander Song, anachezea Solomon Kalou. Tutacheza mchezo nao wa kirafiki tarehe 3, na baada hapo sasa tutakuwa tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa tatu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya KMC. Kikosi kinaondoka na jumla ya wachezaji 19, ambapo wachezaji 9 hawatokuwemo ambao wameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo 19 tutakuwa nao safarini kuelekea Sudan.
Ishu ya Bocco imekaje?
John Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaondoka nao kesho kuelekea Sudan. Kwa hiyo kama kuna lolote tutawajulisha kutokea Sudan.
Yote kwa yote unaizungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara kwa mechi hizi mbili ambazo mmecheza bila kufungwa?
Ya, mechi ni ngumu, mechi ni ngumu. Unaona hata kama Simba tumeshinda mechi hizi mbili, lakini tumeshinda kwa ugumu. Mechi yetu ya kwanza Geita tumewapiga goli 3, lakini unaona namna ambavyo walitusumbua, namna ambavyo walitutaiti. Na mechi yetu ya pili Kagera Sugar tumemiminia goli 2, lakini naona namna gani ambavyo aliweza kutudhibiti. Lakini yote kwa yote niseme tu ligi ni ngumu mpaka muda huu, na timu nyingi zimeonekana kusajili wachezaji ambao wanaleta ushindani. Sisi kama Simba tunapenda kushiriki ligi ngumu ili tupate ile ladha halisi ya ushindani, tukielekea kwenye michuano ya Afrika tukashindane kweli kweli tukiwa tumepata testi halisi kutoka nyumbani.
Wana Simba watarajie nini katika kikosi chao?
Ambacho tumewaahidi ni kwamba tunakwenda kupigania mataji yetu yote ambayo tunashindania. Bahati mbaya tumekosa ngao ya jamii, lakini imetupa umakini zaidi na funzo zaidi, na kwa sasa macho yetu yote yanaangalia ni kwa namna gani tunaweza kuipigania ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ni kwa namna gani tunaweza kuitetea Mapinduzi Cup, na kwa namna gani naweza kuichukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini target kubwa kabisa ni nusu finali ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba wategemee makubwa safari hii, na uzuri timu yao wanaiona, ubora wa timu yao wanaiona, kikosi wanakiona namna ambavyo kinazidi kuimarika, na hizi mechi za kirafiki ambazo tunakwenda kucheza, tunakwenda kuongeza ubora kwenye timu yetu. Tukirejea hapa nyumbani ni pumzi ya moto tu.